Karibu tujifunze namna ya kutengeneza Android applications. Hizi ni applications ambazo zinafanya kazi katika simu za mikononi. Katika video zilizotangulia tulijifunza namna ya kutengeneza hizi interface ambazo user atakuwa ni interact nazo. Tulisema kwamba tutatengeneza program ambayo itafanya kazi ya kuhifadhi na kuprocess matokeo ya wanafunzi. Of course tulitengeneza fragment home hii hapa ambayo ni kama home page. Na kisha mwanafunzi akija kubonyeza course results, mwanafunzi ambaye atalog in ataona matokeo yake, matokeo ya mwaka ya semester 1 na semester 2. Akija kubonyeza assignments atakuwa na uwezo wa kuona kama kuna assignment yoyote imekuwa uploaded kutoka katika database. Then akija kubonyeza courses, hapa ana uwezo wa kuona courses zake ambazo amezichukua. Na akija hapa kwenye practical training, mwanafunzi ataweza kusajili eneo ambalo anaenda kufanyia field, so atalisajili kwenye system yetu hii. So video ya leo tutajifunza namna ya kutengeneza sasa form ya namna hii ambayo ni just interface, lakisha baadaye tutakuja kuona namna sasa ya kuzichukua data ambazo zitaingia hapa kwenye hii interface na kisha kuzipeleka kwenye database. Lakini kabla ya kuzipeleka kule kwenye database inahitajika ufanye validation ili data ambazo naziingiza hapa ziwe data ambazo ni valid. Of course ukija kuangalia course results, haya ni matokeo ambayo tuliyatengeneza of course, lakini just tuliyatengeneza manual. Lakini hasa kinachotakiwa ni kwamba haya matokeo yanatakiwa yatoke kwanza kwenye database na kisha yachakatwe kwenye system, kwenye hii application iweze kuchakata. Endapo mwanafunzi atakuwa na alama D basi iwe ni failed. So kwenye database itatoka data, lakini ikifika huku itafanyiwa processing. So hiyo itafanyika katika upande wa Java. Lakini katika video ambayo ilitangulia tuli just kuona ni just interface tu na kuziingiza hizo data manual. So kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea kujifunza, tutajifunza namna ya kuconnect hii application na database. Of course tutatumia database ya MySQL. Then practical training kama nilivyosema kwamba hapa mwanafunzi atasajili eneo ambalo ataenda kufanyia field na kisha atabonyeza send. So akibonyeza send, tunategemeana hizi data zifanyeje, ziende kule kwenye MySQL database. So nitakuja kwenye application yangu hii ambayo tunaendelea nayo, application yetu ile ile kama tulivyokuwa tumeanza kwenye video ambazo zilitangulia. Itakuja ku expand hii res directory ambayo ni resources. Nitakuja ku expand hii layout. Of course tulisema kwamba hii layout ni folder au directory. Kazi yake kubwa ni kutunza layout. Layout inaweza kawa ni fragment, inaweza kawa ni activity, au inaweza kawa just a layout kama hii navigation header. Hii sio activity wala sio fragment, hii just a layout. So hii form, kumbuka kwamba kila unachobonyeza hapa kinafungukia katika fragment yake, na hii course results kwenye fragment yake, na hii practical training kuna fragment yake. Sasa fragment yake ndio inaitwa hii hapa, inaitwa practical training. So maana yake nitai double click, of course hii hapa ishafunguka. Ikishafunguka namna hii itakuwa by default imefungukia hivi katika design. Design maana yake kuna tengeneza graphically kwa kutumia graphical user interface. So nitabonyeza split ili kuona kwamba hiki ninachokidesign huku basi na huku nakuja kuona nini, naona output yake. So nitachokifanya kitu cha kwanza kabisa, hii text view naifuta. Of course by default lazima itakuwepo tu hiyo text view. Ukifungua Android Studio text view unaikuta hiyo. Kinachofuata baadaye ni kuchange hii layout kwenda kwenye linear. Tulisema hizi layout ni just kwa ajili ya kunavigate sasa application yetu. Katika website unaweza ukavipanga vitu vyako ndani ya body, ndani ya footer unaweza ukaweka content zako, ndani ya article unaweza ukaweka content zako. Lakini pia huku kwenye Android tunatumia hizi widget. Hizi widget tunazitumia kwa ajili ya kupanga na sisi vitu vyetu. So hizi widget zipo nyingi, kuna frame layout na kuna constraint layout, then kuna drawer layout, then kuna relative layout.
Of course zipo layout nyingi na kila layout ina tabia yake. So utaifuta hii frame layout hii hapo. Ukishaifuta, of course ni case sensitive, utaanza kuandika L ili kuipata linear layout. So nitaichagua hii hapa linear layout ya kwanza. So nikishaichagua hiyo, lazima nije ni set hapa orientation. So nitajust kuandika O, lakini iwe ni small letter, itaniletea hapa orientation. Naichagua hii vertical ili ivipange zile content zangu kutoka juu kwenda chini. Ukichagua horizontally itazipanga kutoka kulia kwenda kushoto. Kinachofuata hapa ni kutengeneza sasa hizi just text box. Hizi zinaitwa ni text box. Of course kuna text box ambayo itaingiza mkoa ambao anaenda kufanyia field, district, name of institution, namba ya simu pamoja na email address. By then baadaye uje validate. So kinachofuata hapa nitachagua layout moja inaitwa material. So for example hapa ni niandike hapa text. Of course ni hii hapa, hii hapa. So nikishaandika hii command hii inaitwa text, hakikisha unaipata hii material text field text input layout. So kuwa makini of course, sababu hapa kuna vingi ambavyo unaweza kuchanganya. Kuna hii text input edit text, kuna hii text input layout. So hii ndio nitakuwa uiclick. So urefu nitachagua match parent ili ienee kote, upana sore, then urefu nitachagua wrap content namna hii. Then field hii ndio itakuwa ni hii hapa ambayo itakuwa ni region. So ID naipa ID na click ID, then ID itakuwa ni region namna hii. Then kinachofuata sasa ni kuweza kuseti urefu na upana. Lakini kabla sijaseti urefu na upana, yani zile margin, hapa kuna kitu kingine ambacho nitakiadi. So nitakuja hapa, nitaifunga hii, nitaifunga kwa style hii, alafu nitashusha chini kidogo, alafu humu ndani yake nina iweka tena layout nyingine ambayo ni material text field text input edit text. Hii hapo. Urefu utakuwa ni match parent, upana sore, urefu utakuwa ni wrap content. Hii hapo. Kwa hiyo sasa hii kazi yake ni kuingiza data. So hapa yeye ndo atakuwa anaingiza data, lakini hii kazi yake ni just kuweka ile kuweka just kama urembo fulani tu, lakini hasa text box yenyewe ambayo ataingiza data ndani yake ni hii hapa ambayo tumeiweka hapa. So hapa naandika attribute moja inaitwa hint. Hint maana yake ni kile ambacho kitatokea sasa. Yani for example hapa unaona imetokea neno linaitwa region. So hiyo inaitwa ni hint. So hint mimi nitaandika region. Of course ukija huku utaona hii hapa imetokea region. So kinachofuata hapa ni kuweza kuspecify huku margin. So margin right tunachagua inakuwa ni 16 dp. Unaona imeacha nafasi kidogo. Nachagua tena margin, what margin left, chagua ni 16 dp. Utaona imekaa namna hii. So kinachofuata ni margin top uchague 100 dp. Utaona imeshuka chini imekuwa hapa. So kinachofuata ni kuandika tag moja inaitwa style. So style hii hapa, kisha unakuja kuandika value moja inaitwa box. Then utakuja kuichagua hii hapa. Hakikisha umechagua material components.text input layout.outline d box. So nitaiclick. Ukiklik unaona sasa box letu limependeza, linatokea namna hii. By then hapa baada ya kuandika hivi hint hiyo hapo region, by then naweza nikafanya nini? Naweza nika close. So unakuja kukuta sasa text box yetu inaonekana namna hii katika hali ya kupendeza. So nitacopy hichi kipande, nitajust kukicopy, nitakuja kukipaste hapa kama kilivyo kwa ajili ya kutengeneza text box nyingine. So unaona imeacha nafasi kubwa, maana hii margin top naiondoa ili ikae namna hii. So unaona imejipanga hapo. So hiyo itakuwa inahusika na district kama inavyoonekana.
So kwenye hint mimi nitaandika hapa ni district, lakini ID itakuwa ni district, itakuwa namna hii district. So itaonekana namna hiyo. So nakuja kuipaste tena hapo. Kinachofuata ni kwa ajili ya kutengeneza name of institution. So kwenye hint mimi nitaandika hapa name of institution. So name of institution, name of institution. Then hapa kwenye ID nitaandika institution. So hii margin top naiondoa, itakuwa namna hii, right? So naicopy hii hapa. So kinachofuata ni phone number. So nakuja kutengeneza phone number. So ID hapa ni institution, sorry, niliweka M. So hapa hii itakuwa ni phone number. So just write here phone number. Hii phone number itakuwa ni hint, yani kile kitachoonekana. Kwenye HTML zinaitwa ni placeholder, yani just like a placeholder, lakini huku tunaita ni hint. So hapa hii ID itakuwa ni phone, itakuwa ni phone number. So tunataka user awe anaingiza number. So utaandika hapa attribute moja inaitwa of course ni input type. So input type utakuja kuchagua number, just aingize number tu. So nitaipaste tena hapa mara ya mwisho kwa ajili ya kutengeneza field ya mwisho inaitwa ni email address. So hapa kwenye hint nitaandika email address. Then baada ya kuandika email address, then hapa kwenye ID nitachange, nitaandika email, just email. Kumbuka ID ni kama variable, huruhusi kuacha space. So ni kama unavyo declare variable. Baada ya kufanya kitu kama hicho, kinachofuata ni kutengeneza hii button ya send. So button ya send nitaitengeneza hapa. So nitaandika B kubwa, nitafungua tag, nitachagua hii button. Urefu ni match parent, sorry, upana ni match parent, urefu ni wrap content. Then kile kitachoonekana kitaitwa ni text. So text hii hapo nitaandika hapa what? Nitaandika send. Then nitachagua background tint hii hapo kwa ajili ya kuiwekea rangi. So background tint nitachagua hexadecimal values. For example, rangi kuna namna mbili ya kuzispecify hapa. Unaweza kutumia hexadecimal, hii ni hexadecimal nimeandika FFF, au unaweza kutumia faili ambalo lipo huku linaitwa colors, lipo katika values color, then nikaja kuspecify rangi yangu hapa. For example, rangi hii ya purple hii inaweza nikaibadilisha ikawa for example ni rangi ya namna hii. So labda hii hapa au hiyo, of course naweza nikaitumia rangi kama hii. So rangi ya purple ambayo ndo hii, so ngoja niibadilishe hapa. Yes. So rangi ya purple hii inaitwa color name inaitwa ni purple underscore 500. Hili ni jina la rangi, lakini rangi yenyewe hasa ni hii hexadecimal values. Kwa hiyo ninapokuja kuicall hii rangi nitacall hili jina. So hapa nitakuja kwenye background tint, nitajust kuitafuta sasa. Nitaandika at, nitaspecify kwamba ipo kwenye hili file inaitwa colors, then ni hii hapa purple hiyo hapo. So unaona button ime change. Then kisha nitakuja kuandika text color. Text color manake hili neno send iliyo na rangi white. So just white naweza nika specify hapa kwa kutumia hexadecimal values, so litabadilika. So nitakuja ku specify tena hapa margin what left. So margin left just like 16 dp inatosha. So nitakuja ku specify margin right, of course ni 16 inatosha. So nitakuja ku specify margin top, what margin top, na yenyewe just 16 dp inatosha. So nitakuja kuipa ID. So ID hii itakuwa ni ascend underscore btn. Btn maana yake ni button, hiyo ndio itakuwa ni ID. So nita close. So hapa nimetengeneza button ya send, hapa ambayo inaitwa send. Lakini kuna button nyingine ambazo hizi hapa mwanafunzi anaweza akazikliki. Kwa mfano kama hii view my field, ni kwamba Mwanafunzi hapa atakuwa na uwezo wa kuangalia sasa amejaza eneo ambalo atafanyia field, lakini lazima liwe verified na uongozi lazima verify kwamba ile eneo tumelikubali. So kama eneo hili limekubaliwa, anakuja kubonyeza hapa view my field. Je, eneo langu limekubaliwa? So hii ni button nyingine. So maana yake mimi nitaicopy tu hii button kwa sababu natengeneza button ile ile kama ile. Kisha hii button nitaseti width itakuwa ni wrap content, wrap content. So unaona imekuwa fupi. Alafu nitakuja kuset, nitaongeza attribute nyingine ambayo inaitwa ni gravity. So nitachagua hii hapa layout gravity, nitachagua right, sorry, ile pale of course imeenda tayari. Then nitakuja kuchagua background color, ambayo nitachagua ni color itakuwa ni white, lakini text color hii hapa, so nitaichange text color hii, nitachagua rangi hii hapo. So hapa nitabadilisha hii text ambayo inaonekana, sababu ilikuwa ni kwa ajili ya button ile ya juu. Nitaandika hapa view my field. So inaonekana namna hii. So nitabadilisha hapa ID, nitaipa ID ya view underscore field. So inakuja kuonekana kwa style kama hii. So kinachofuata ni kwa ajili ya ni kuweka hizi icons. Unaona hii region ina kama kia icon fulani, district ina kia icon kama cha home, na phone number ina icon yake, email na yenyewe ina icon yake. Lakini kwenye hii field ya email lazima huyu atakayeingiza hapa aingize email. So field ya email address ni hii. Unakuja hapa chini unaandika input type, unakuja kuchagua hii hapa text email address. So unakuja kwenye drawable na right click, by then nikisha right click drawable nakuja kuchagua new, then nakuja kuchagua what vector asset. So na click vector asset, then kwenye clip art naibonyeza clip art, then nakuja kuchagua picha ambayo nitakuja kuziweka humu sasa kwenye hizi text box. So picha ya kwanza itakuwa ni kwa ajili ya region hii hapo. So hapa bado inazifetch hizo picha. So hapa nitakuja kuchagua picha location hii hapa, nitaiclick okay. Utakuja kuclick sehemu imeandikwa color hii hapo, hii hapa of course imeandikwa color. Ili kuspecify rangi utatumia hii color picker kuspecify rangi ambayo unaitaka. Of course ni hivi, unafanya tu hivi, mimi naitaka rangi hii hapa. So by then na click next, lakini kabla sija click next na click previous, nakuja kuifuta hii, naandika jina hili itaitwa ni nini? Region. Nikisha click region, basi na click next na click finish. Hii district nitaweka kialama kama cha home. So nakuja kwenye drawable na right click new, then nakuja kuchagua vector asset, then nakuja kusearch kwenye clip art na bonyeza hapo, then nakuja hapa na just write home, nachagua hii hapa na click hivi, then naipa jina la home, rangi bado naiacha tu ile ile, then na click okay. Name of institution, of course tutatumia button ile ya home, sorry icon ya home. Phone number nakuja kwenye drawable new, then vector asset, then clip art, then hapa naandika tu phone, of course nije nichague hii hapa. So na click okay. So nakuja kuchange name, so name naandika phone, then nakuja ku click next. So hii hapo imefika ya mwisho hii hapa ambayo ni email address, right click new, then vector asset, then search hapo, then naandika hapa email. So nakuja kuchagua hii, click okay, rangi ile ile, next, finish. So hapa kuna hii hapa my field, unaona kuna kialama kama cha jicho la mtu. So manake nitakuja hapo kwenye drawable new, then nitakuja kwenye vector asset hii hapo, then clip art. So nitatafuta i, nitaandika i, nitakuja kuchagua hiyo, nita click okay. So rangi nitaibadilisha, nitakuja kuchagua rangi hii hapo. Of course rangi nitachagua hii, rangi nitachagua hii, then nita click next, lakini nita click previous, nitaipa jina la i, then nita click next, nita click finish. So nitakuja kwenye text field moja moja kama hii, nitakuja hapa kwenye hii ya chini yake, hii text input edit text, nitaongeza Attribute moja ambayo inaitwa ni, nitaandika tu hapa drawable. So utachagua hii drawable left, nitaikliki. Nikishaiclick drawable left, nitakuja kukliki at, nitaandika drawable, alafu nitakuja kuichagua hii hapa kuna icon tulisema inaitwa ni region, of course ni hii kwenye drawable, utaona imetokea ile pale. So na hapa kwenye district kadhalika, naandika tu drawable left na ichagua hiyo ya kwanza, then hiyo ilikuwa ni home, ile icon ya home tulitengeneza itakuwa added. Then kwenye hii name of institution of course ni hiyo hiyo, hii hapa ya home, just we copy na kuipaste. Then phone number, just hapa right, drawable left, then phone hii hapo. Then email address ni hapa drawable hii hapo. Then una choose email, of course email hatukibadilisha, ni hii hapa, hatukibadilisha jina lake, no problem. So hii view my field of course ni button hii, una set drawable left, then unachagua i hii hapo. So utakuja kuona imetokea namna hii. So lazima hii form ionekane ni form ambayo inafanya kazi gani. Kwa hiyo lazima uweke text kwamba hii form ni practical training registration, mtu aone neno fulani hapa. So manake hapa nitakuja huku juu juu kabisa mwa region kule juu, yani manake hapa nitaandika text view. So nitafungua tag, nitaandika T kubwa, nitachagua hii text view, urefu uwe ni wrap content na hapa ni wrap content. Text yenyewe nitaandika tu text hii hapo, text. So text, yes. So text itakuwa ni practical training registration hii hapo. So lazima niipe rangi, so nitachagua color, text color. Rangi nitachagua rangi hii ambayo tuli specify hii hapa, ambayo ipo katika faili la color hii hapo. So kinachofuata sasa ni kuipa font family. Font family of course tuchague hii hapo, of course ile pale imetokea. Font family of course jamani zipo nyingi. Ili kuzipata font family nyingine utakuja kwenye design, utakuja kuiclick hii font yenyewe, utakuja kwenye sehemu ya kusearch, so nitaandika family, just here itakuja kuchagua hii hapa drop down, uta click, then utakuja kuchagua hii more fonts. By then hapa sasa ndo utakuja kuchagua font, zipo nyingi. Of course hizi zote ni just a font style. Kuna nyingine hii inaonekana namna hii, lakini kuna nyingine zinaonekana zimelala fulani. Kuna hii, so inategemeana na wewe unapenda maandishi yapi. So zipo za aina nyingi. So kuna hii, then kuna, let's chague hii hapo. So chague hii, tu click hii. Ukisha click namna hiyo basi itakuwa downloaded. Umeona? So ikishakuwa downloaded kama hivi basi una split tu hapo. So nitakuja kuchagua hapa family, font family kwenye text view. So font of course ipo tayari hii hapa, font family. So nifute niandike family hii hapo. Kwa nitachagua hii hapa ambayo niliadd pale, utaona inatokea namna hii. So lazima niipe size kwa sababu inaonekana ni ndogo, niipe 24. So katika text hatutumii DP, hapa tunatumia SP. So tuandika SP namna hii. So umeona text yetu ilivyoonekana. So color, nichague color hapa, nibadilishe hii rangi, nije niipe rangi hii of course, namna hii. So nije kuiweka labda pengine center. So nitaandika layout gravity hapa, nitachagua center. So utakuja kuona imetokea center. Then margin top, so nitaandika hapa margin top, margin top, margin top. So iache nafasi 10 dp. So utaona imeshuka kidogo hapa, imeonekana namna hii. So na hii ya kwanza ni ipe margin top labda pengine 60, 60, yes, iwe Namna hii. So unaweza kuona namna ambavyo fomu yetu inaonekana kama vile ilivyoonekana hapa na jinsi inavyoonekana hapa, inaonekana sasa ni vizuri. So kinachofuata ni ku validate sasa hii form, kwamba akibonyeza send, kama hapa bonyeza send, unaona data ziende kwenye database, lakini kwanza uzifanyie kitu kinaitwa data validation. So hii program yetu tuirun kwenye simu tuone inaonekanaje. Just kuirun kwanza hii hapa form, tuione kwanza hii form yetu inaonekanaje, alafu baadaye tuje tuone namna sasa ya kufanya validation ya hizi text field. So programu yetu imeshafunguka tayari. So utakuja kwenye hii sehemu ya practical. So ukibonyeza unaona inaonekana namna hii. So ataingiza region, ataingiza district, ataingiza name of institution, ataingiza phone number, na kisha baadaye atakuja kuingiza nini, email address, kisha atabonyeza send. So unaona hapa kibonyeza send hamna kinachofanyika kwa sababu hakuna chochote ambacho kimefanyika. Sasa kinachofuata ni kitu kifuatacho. Kwenye region tunategemea mwanafunzi aingize mkoa. Sasa inaweza katokea pengine mistake akaingiza kitu ambacho sicho. Kwenye phone number tunategemea mwanafunzi aingize namba ya simu, lakini mwingine anaweza akakuwekea vitu ambavyo pengine havieleweki, anaweza kaandika tu hivi. Sasa hakuna namba ya simu ya namna hii. Kwenye email address anaweza akakuandikia email address ambayo haipo, labda akaandika hivi .com. Of course hakuna email ambayo inaonekana namna hii, haipo email. Format ya email inajulikana, inaanza nini, inaishia nini. Lazima kuwe na at, lazima kuwe na dot, lazima kuwe na domain, server kama ni Gmail, lakini lazima kuwe na com. Sasa hii maana yake haijafuata format hiyo ambayo tunaizungumzia. So maana yake kitachofanyika hapa ni kuvalidate, kuhakikisha hii phone number ameingiza inayotakiwa, email address ameingiza inayotakiwa. So validation ya namna hiyo itafanyika katika back end kwa kutumia language inaitwa Java. So utakuja kubonyeza hii hapa Java. So utakuja kubonyeza hii package. Kwa hizi mbili utaachana nazo, utakuja kubonyeza hii ya kwanza, kisha utaenda katika Java class ambayo ina associate na hii layout. Kumbuka layout hii inaitwa ni practical training ambayo ndo hii. So hii layout ina associate na Java class ambayo inaitwa jina hili hili practical training ambayo ndo hii. So kodi nitakazoziandika hapa maana yake zita affect hapa kwa sababu hii ime reflect hapa. Kumbuka hii ni fragment. So nitai click hii fragment. Nikisha click hii fragment, kitu cha kwanza nitachokifanya ni kutengeneza variable. Variable ambazo zitafanya kazi ya kuprocess sasa hizi data ambazo zitaingia hapa. Of course ni hapa kama region, district, name of institution. So kila kitachoingia hapa lazima tukicapture. So ili uweze kukicapture ni lazima ukitengeneze variable. So kutakuwa na variable inaitwa region ambayo itafanya kazi ya kuprocess hiki kitachoingia hapa tu. Of course nadhani concept hiyo imeeleweka. So nakuja hapa naandika variable zangu, lakini variable hizo lazima nizi associate na hii text field. Of course hii ni text input layout, hii text field ya region na nyingine zote ni text input layout. Na hata ndio maana ukiangalia hapa tag yake tu peke yake inaitwa ni text input layout, lakini hii hapa ni text input edit text. Data itaingia humu, lakini kumbuka hii ipo ndani ya text input what layout. So nitakuja hapa, hii hapa ndo class ya Java inaitwa practical training, na ndio maana ukiangalia hata kodi zake ni kodi za Java. Hapa kuna public class. Of course unaposema public, of course hii ni access modifier. Class hii ni class tu ambayo ni just a template. Practical training hili ndio jina la class, then extend fragments ni just inheritance imefanyika kwamba kuna class inaitwa fragment imekuwa extended. Ku extend maana yake una just kuchukua properties zilizokopa katika class nyingine uweze kuzitumia, ndio maana ya ku extend. So hapa chini yake nitatengeneza variable. So nitaandika text, then maanake hii t ya kwanza ni capital letter.
So nitachagua hii text input layout. So hapa natakiwa uwe makini, usichague hii edit text, chagua hii text input layout. So ya kwanza ni region, then nyingine inayofuata ni nini? Ni district. So nitaandika district. Hizi ni variable, eh? So nazitengeneza variable zote hizi hapa. Then kinachofuata ni name of institution, so nitaandika institution. So kinachofuata ni phone number, so nitaandika phone, just phone number. Then kinachofuata ni email address, so nitaandika hapa email address. Then nita click namna hii, nita terminate. Lakini ukumbuke kwamba huyu mtu atabonyeza button ya send. Kwa hiyo tunataka sasa tuseme kwamba huyu akibonyeza button ya send, fanya validation ya data kwenye hizi field ambazo ni region, district na hizi nyinginezo. So hii button ya send na yenyewe lazima tuitengeneze variable kwa sababu tutai call kuona kwamba je, imekuwa clicked. So kwa sababu hiyo ni button, so tutaandika hapa chini yake button, button hii hapo. Button hii tutaita sasa register, mfano button inaitwa register, then na terminate. Nikishafanya kitu kama hicho, ninakuja huku chini, ninakuja hapa. Hii ndio method ambayo ndani yake tuta implement kodi zote. Kodi zote zitakuwa kwenye method hapa, method hii hapa. Ni kama kwenye activity main. So ukiangalia activity main, kodi zote tumeziimplement ndani ya method ambayo ni hii hapa. Unaona hii ni activity, unaona muonekano wake kidogo ni tofauti na nini? Na fragment. Fragment ni yenyewe tofauti kwa sababu tumesema fragment yenyewe haiwezi kusimama yenyewe, inaitegemea activity iende ikajiattach pale. So kama ni hivyo, fragment ni view yenyewe, ni just view tu, haiwezi ikasimama yenyewe ikafunguka hivi ukaona chochote mpaka ije ijiattach katika activity yoyote. So kama hii haiwezi kusimama yenyewe kama yenyewe, lazima iattach katika activity. Kwa hiyo hii ni view. So hapa kwenye hii keyword ambayo imeandikwa return, utaifuta, utaandika v capital letter, maana yake ni harufi kubwa. So nitachagua hii view, then nitaandika view hii hapa. Hii just hapa na just kama unatengeneza object, then unaandika alama ya equal sign. So view ni sawa sana inflater dot inflate, and inflate nini? Fragment practical training, ambayo nini? Ni fragment hii hapa. So nimeassociate hii hapa pamoja na hii hapa. Then kinachofuata sasa chini hapa unamwambia return, sababu hii ni method, hii method ina return view, sababu view ambayo ni small letter. Sasa humu ndani yake ndo tuna implement hizo kodi zetu. So ni lazima sasa tuangalie huyu mtu ataingiza data hapa, ataingiza hapa na hapa na hapa. Sasa hizi zote kumbuka tulizipa nini? Tulizipa ID. Region tulipa ID inaitwa region, district ID inaitwa district, of course ni hizi hapa. So hii hapa ya kwanza ambayo tulipa ID inaitwa region, umeona? Then ya pili tulipa ID inaitwa district, na hii hapa institution. So hizi ID lazima tuzifind. So utakuja hapo hapa utasema sasa hizi variable ambazo tumezitengeneza hapa juu ambazo ni hizi region, district na hii button register. So tunaziassociate hizi variable, tunazilinki ziende sambamba au zikachukue hizi data ambazo zitaingizwa home kwenye hizi. Nakumbuka hizi zina ID. So tunazilinki na variable ambazo tumezitengeneza. So tutakuja hapa, tutaanza na hiyo region, tutaandika region kwa sababu ni variable tulishatengeneza, itatokea region ni sawa sawa na view dot find view by ID r dot id dot region. Hii hapo unaona huku uandikaji wake ni tofauti, eh? Kwa sababu ukija kwenye main activity, ilikuwa tunaandika statement hii hapa, labda mfano toolbar ni sawa sawa na find view by ID, then unaiandika hapo hiyo ID yako. Lakini huku huandiki hivyo kwenye hii fragment. Kwenye fragment unaandika mfano region Lazima uanze na view dot. Umeona kilichoongezeka hapo? Wakati kule kwenye activity unaandika tu region ni sawa sawa na find view by ID. Sasa kwa sababu hii ni fragment, lazima uanze sawa sawa na view, kwa sababu fragment tumesema hii ni view. So the same code naiandika tena kwenye variable hii ya district, na kwenye Java endapo variable ukideclare kama hivi, endapo ukiitumia tu utaona imebadilika hata rangi. Unaona hizi ambazo sijazitumia. So inafuata district. So hapa nitaandika district, just ni copy code hizi hizi tu, then nije hapa niseme tu ni paste, lakini itabadilisha hapa, nitaandika district. Hii itakuwa ni district sasa na view dot find view by ID, then district. And then kinachofuata ni institution ile pale. So just kuiandika kodi hii hapo. So nitabadilisha hapa, nitaandika I, itakuja institution na find view by ID what institution, then inafuata what, then phone number. So just kuileta hapa, then write phone number sawa na view dot find view by ID what phone number, phone tuliandika phone, ID ilikuwa ni phone. Inachofuata ni email address. So now just paste here and then email address, email. So find view by ID, of course ni hii hapa email. Then inayofuata ni button ya register. So na yenye kadhalika. So naandika hapa hiyo button ya register, sasa find view by ID, tulipa jina la send button. Okay, ukishafanya kitu kama hichi, unabonyeza control keypad kwenye kompyuta yako, unaishikilia hivyo, alafu unakuja ku position cursor kwenye kila ID hapa, district, institution, phone, email, send. Na maana gani? Na maana kwamba hakikisha path inayosomeka hapa inakupeleka kwenye fragment yenyewe husika. Unaona hii inasoma kwenye fragment ya nini? Practical training. Maana hii ID ipo kwenye fragment ya practical training, na hii institution kadhalika, phone number, email na send button. So hii ni kama hint na kukumbusha kwamba endapo uta position hivi, ukiona imeandika multiple implements, ujue programu hiyo itakufanya compilation, itamaliza, lakini ukija kuirun hapa, tegemea program ita disappear. Of course inaweza kama inakimbia fulani inapotea. Kitendo hicho tunaita runtime error. Program inafunguka kama inamwekua afu inakimbia. Kwa nini? Kwa sababu huruhusiwi kutumia ID moja sehemu mbili, na hiyo utajua kwa kufanya kitendo kama hichi. Unabonyeza control keypad, unaishikilia, unaleta hapa cursor. Hutaki kuona imeandikwa multiple implements. Hiyo ni kesi ya kwanza. Kesi ya pili, lazima hii iwe kwenye ile layout ambayo ni ya class hii yenyewe. So unakuja kuona layout ni practical training, lakini endapo itaonekana hii inasoma kwenye layout ya main activity, na program hapo pia itakimbia tena. Ukirun kutatokea runtime error, kwa sababu umekuja kuitumia ID hapa kwenye class hii, wakati ID hii ipo kwenye layout nyingine, labda activity main. So hakikisha hizi ID zote zipo kwenye hii hapa layout hii. So kujihakikishia zaidi unaweza kazi click. So nitabonyeza hii control keypad, nitaishikilia region, nitaibonyeza. Kwa lazima nilete hapa kwenye hii practical training fragment. Na hii kadhalika district lazima nilete hapa. Umeona imenileta hapa. So ikinipeleka sehemu nyingine kuna shida, eh? Right. So kinachofuata ni kulisten. Kulisten, huyu ameshaingiza kila kitu hapa. So kinachofuata ni kulisten, eh? Kulisten manake una just kusikiliza sasa user atafanyaje, ameshaingiza data. Manake user atachokifanya ni kubonyeza send. Atabonyeza hapa send. Kwa hiyo unatakiwa wewe listen hii button ya send, je, imekuwa clicked? So kuilisten hii button, of course ndio hii button ya register, sawa sawa na find view by ID send button. So ambayo ndio hii hapa. Nikibonyeza hapa, umeona button yenyewe ndio hii imeleta kwenye ID yake. Hata nikibonyeza na highlight huku ni hii. So hii akiibonyeza tunataka tu listen. Ipo method ambayo yenyewe ina listen sasa hicho kilichobonyezwa.
Kwa hiyo nitasema hapa hiyo button ni ya register ambayo ni hii dot, tutatumia method inaitwa set on click listener, kile ambacho amebonyeza pale ambayo ndio hiyo button. So new napitisha argument view dot on click listener. So itanitengenezea method ya namna hii. So akibonyeza button hiyo sasa, hii hapa ya send, maana yake hapo tayari nimesha listen hiyo button kwa kutumia method inaitwa set on click listener. So hii method inafanya kazi ya kulisten nini kimebonyezwa, of course ndio hiyo button ya register. So vivyo vyote nitakavyofanya humu ndani vita affect button hii. So sasa akishabonyeza hapa ndo nataka niseme endapo hii region hapa ameacha empty, afu akaja akabonyeza register, imwambie kwamba jaza hii sehemu ambayo umeacha wazi. So maanake lazima ucapture hii button ambayo imebonyezwa ndio uweze kuzivalidate hizi, right? So hapa hakikisha unachokiandika kipo ndani ya method, kwa sababu hii of course ni method set on click listener. So ndani yake kuna method ambayo inaitwa a public void on click. So humu ndani sasa nasema hivi, na call method moja inaitwa validate kwa ajili ya kuvalidate sasa hizo data. Niandikia alama nyekundu kwa sababu Java haina method inaitwa validate. So hii ni ya kwangu nimeitengeneza. Kwa nitachokifanya baada ya kuandika hivi, nitakuja hapa kwenye huu wekundu wekundu, nitabonyeza hii balbu. Afu nitabonyeza hapa create method validate. So method hii of course ni hapa. So method hii hapa imekuwa created hii. Au kama unaona unapata tabu kufanya hivyo, unaitengeneza manual. So maana yake mimi nitakuja hapa, nitatengeneza, nitaandika public, of course hapa kuna just a mistake. So kwenye kuvalidate ni kwamba una validate kimoja kimoja, una validate region, una validate district, name of institution, phone number na email address. Hapo nadhani tumefahamiana. So method ya kuvalidate haitakuwa moja, zitakuwa 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu kila moja tutaivalidate field moja moja. So hii just validate tuitoe. So tutazicall method ambazo tunaenda kuzitengeneza. Method ya kwanza validate region, then kwa sababu ni method tutaitengeneza itakuwa hivi. Ya pili itakuwa validate phone, yani phone number, kwa sababu ni method itakuwa hivi, tunazicall hapa. Ya tatu ni validate email, then una terminate. Then inayofuata ni validate institution, of course ni institution hivyo, institution of course. Then inayofuata validate district, so validating district, then namna hii. So imeleta nyekundu kwa sababu hizi method zipo, so lazima tuzitengeneze. So tutakuja kuzitengeneza hichi sehemu hapa, hapa ndo tutatengeneza hizo method. So just niandike comment. Comment kwenye Java unaweka hizo forward slash mbili. Hapa nitaandika to methods for validation. Comment ni kwamba program inapokuwa ina run ikifika hapa ili neno italiskip kwa sababu ni just comment. So hizi method ninazozitengeneza hapa zitafanya kazi ya kuvalidate zile field. So method hizi zina return matokeo mawili, ima ikawa ni true au ikawa ni false. Kwa na method hizi nitazitumia mara moja tu kwenye validation, nikimaliza siwezi kuitumia tena. Ili ni limit kwamba method hii nisiitumie popote, natumia access modifier inaitwa private. So private maana yake nimesha limit kwamba method hii itakuwa accessed katika class hii tu. Kumbuka access modifier kuna private, kuna protected, kuna public ambayo ni default. So private kwa sababu ina return matokeo mawili, ima true au false. Method yoyote lazima iwe na return type. So return type hapa inaweza kuwa return type ikawa ni void. So void ikiwa void maana yake haireturn chochote. Inaweza kuwa ni string, double, integer. So hapa itakuwa ni boolean, sababu ni boolean. Boolean yenyewe ina return either true au ina return false.
So tunaita hii method yetu ni validate region. Hii hapo validate region, then naweka namna hii. So kwa sababu hii ni method lazima iwe na body hii hapa. So kinachofuata nini? Kinachofuata sasa hapa nimekuwekea nyekundu. Kwa nini? Kwa sababu hii method ni return, lazima return. Maana hapa lazima baadaye tuandike return, return ima true au false. So tunatengeneza variable ambayo itakuwa na data type ya string. Hii variable tunaipa jina la val. Andika tu val hivi. Umeona? Tunasema hiyo variable ya val ni sawa sawa na region. Hiki kitendo tunachokifanya hapa ni just like a assignment. Unatengeneza variable ya variable unaiassign kwenye variable nyingine. Sasa kuna variable tulitengeneza inaitwa region. So kilichopo kwenye region kiingize humu kwenye val. Ndio maana hii ya assignment operator. Okay? So kumbuka hii region ni ile data sasa itakayoingia hapa kwenye hii text input edit text. Sababu hiki ndo kichumba ambacho ndo hiki ambacho kinaingiza data. Hii ni just a layout. Hiki ndo kichumba. So hapa tunasema dot get sasa kile ambacho kimeingizwa pale. So ni edit text then dot get text. Get text manake leta sasa zile value ambazo zimeingia mule, of course zinakuja kama text fulani, dot to string itakuwa namna hii. Tukishafanya kitendo kama hicho, ndo tunakuja kusema sasa if, ikiwa hii sehemu ameiacha tupu, region hajajaza chochote. So maana yake tutasema hivi if val. Sasa value sasa hivi hapa ni inachukua hii value ya region kwa sababu tumefanya assignment kilichopo kwenye region kiingize kwenye value. So ikiwa val dot is empty, hii ni method tulishazoea kusema ikiwa value pengine ni sawa sawa na null. Unaona, unaweza kufanya hivi ikiwa value sawa sawa na null, ikiwa ni maana yake hapa hajajaza chochote, ndo maana ya statement hii. So inapendeza zaidi utumie hii method ambayo ni maalum, yenyewe inaangalia kama kuna kitu ambacho hakijajazwa pale. So ikiwa hajajaza chochote, umeona nini kifanyike? So kitakuwa ndani ya, kwa sababu hiyo ni if statement, itakuwa ndani ya bracket ya namna hii. So nitaitumia method moja ku display error. Kumbuka hapa kaacha empty huku kajaza. So akibonyeza button ya send inatakiwa nimwambie hii sehemu hujajaza. Sasa nitamwambiaje? Ni lazima hapa nimuonyeshe error message kwamba jaza hii sehemu. So error message itatokea sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itatokea ndani ya text box wenyewe humu, itaonekana hiyo error message, lakini user sometimes anaweza sione. Kwa hiyo lazima iwe sehemu ya wazi ambayo user ataona hiyo error kwamba ni nini amefanya nini, amekosea. So error nitakuja kuiseti hapa hapa kwenye hii text box ya region humu humu ndani nitaiseti hiyo error ionekane. So maana yake lazima niitumie hiyo region. Region yapo, nitatumia dot operator kui access method moja ambayo inaitwa ni set error. Hii hapa. Hii kazi yake maalum yenyewe ni kuonyesha errors tu. So nitasema hivi, jaza region. Unaweza kaandika lugha yoyote au labda pengine region cannot be null, region cannot be null. So lazima hiyo region ifanye nini? Aijaze. Sasa lazima hii error pia ije ionekane hapa. Umeona hapa? Aione vizuri. So lazima tuweke text box ambayo itafanya kazi ya kudisplay error. So tunakuja kwenye hii fragment hapa juu, tunataka error itokee hapo. So kwenye hapa nitaicopy hii just text box hii, nibadilishe color. So sorry, nibadilishe color pengine iwe na rangi hii hapo. So baada ya kuicopy nije ni paste hapa. Then hii text color ni change ikawa red kwa sababu ita display error hii hapo. Then hii center nitoe gravity center nitoe hii hapo. Then text font family nibadilishe niipe hii hapa.
Font family, then size nibadilishe nipe 18. Of course hiyo inaonekana vizuri. Then hapa nitaandika error itaonekana hapa, error will be displayed here. So user hataki kuona hichi kitu, kwamba error will be displayed here, user hataki kuona hicho kitu. So hapa margin top niweke pengine 30, yes, hivi iwe namna hii, au niweke what 20 margin top. Yes, imeweka fresh. So hataki user kuona hichi kitu, natakiwa tukifiche. So itokee pale ambapo tu ameacha sehemu wazi ndio hichi ki message kije kionekane. So hii text field tutaipa ID, so ID tuipe tu error, error basi. So error hiyo ndio tutaipa ID, itakuwa error. So tutakuja huku tutatengeneza variable. Variable yenyewe ita, kwa sababu ili ni text view, so lazima utumie text view, naipa error, error hivyo hivyo. So nakuja hapa nasema sasa error ni sawa sawa na view dot find nini, view by id resources dot id dot what error, then baadaye nakuja na terminate hii hapa. So tunaificha sasa, tunaificha hii isionekane mpaka pale mtu huyu ambapo atakuwa amefanya nini, amekosea, ndio ionekane. Kwa hiyo tutasema hivi error dot set visibility hii hapo, dot set visibility, then unaandika view humu ndani, view dot unaandika gone, inakuwa namna hii. So nikirun program huwezi kuona hii, itapotea. So manake hapa nitasema sasa huyu mtu amekosea, onyesha message hii. Ukishaonyesha message hii, muonyeshe message nyingine kwenye hii sehemu, aonyeshe tena message nyingine hapa kwenye hiyo div ambayo hapa ambapo tume specify just wapi pale, yes of course hapa onyeshe tena message nyingine. So tunaicall ile error dot set what dot set text hii hapo method, hiyo ni method. Then tuna call method ndani yake inaitwa error dot set text, of course tu set text tu mumu, tunaicopy tu hii hii, so itatokea sehemu mbili. Hii haiwezi kuwa null, so itakuwa namna hiyo. Lakini kumbuka hapa tuli hide set visibility gone, so naicopy hii set visibility gone, nakuja hapa na set visibility, ninasema visibility view, hapa naandika visible, hii hapo visible. So nikishaandika kitu kama hiko, basi hapa nakuja kumalizia kitu kama hichi. So kinachofuata hapa ni lazima sasa, kama endapo ameacha hii region wazi, hajajaza chochote, akabonyeza send, kwanza ionyeshe message alafu istop, yani asifanye chochote mpaka hapa pa iendelee, yani ile focus ibaki pale pale. Focus manake kama kuna sehemu kacha wazi, kasa iendelee kubring pale pale ambapo amepacha wazi. Kwa hiyo hiyo manake una mlimit asifanye vitu vingine pale, paendelee kuwa na focus. So utasema sasa return false, return false, then una terminate. Return false manake hataenda popote mpaka hichi sehemu kufanya nini, sehemu kijazo. Kwa naicopy hii method kama ilivyo yapo, validate region naicopy, then nakuja kuvalidate institution, nakuja kuipaste tu hapa, kisha nabadilisha hapa, naandika tu validate nini, validate of course ni institution hapa, then string val, natumia variable ile ile, lakini hapa itakuwa ni institution, institution hii hapo. So ikiwa sasa hiyo ikiwa ni hii val ipo empty, of course kumbuka hii val nimeifanyia assignment na hii, kitachoingia kwenye institution kitatupwa hapo kwenye val, ndio maana ya assignment. So ikiwa val ni empty, So error nenda kaiseti kwenye institution, kwenye field hii ya institution ndio error itakuja kuonekana. So kwa sababu nilicopy hapa na just kuandika institution, so institution.set error. So manake hapa institution cannot be null. Umeona, see, institute hivi cannot be null, itaonekana hapo, itaonekana na pale juu. So ni kucopy tu hii na kuipaste hapa, na bado inaendelea kureturn false. So kinachofuata ni kuvalidate phone number hii hapo, phone number na kitamalizikiwa na email address. So nitaicopy hii yeah. So nitakuja hapa validate what, validate phone hii hapo method, then hapa ninabadilisha naandika phone number, then phone number, yani phone number dot set error, phone number cannot be null, then phone number cannot be null. So naicopy hii message na ipaste na hapa, itakuonekana namna hii. Ya mwisho ni email address. Kabla hatujaenda kwenye email address, vipi ikiwa user una sehemu ya kuandika region akaingiza data za hivi? Hamna region ambayo ina maneno marefu namna hii, so lazima tumlimit kwamba maneno yawe machache. So kwenye region ni wapi? Ni hapa. So kwenye if hapa tunaweka na if nyingine hapa, kwa tutatumia else if. Tutasema sasa ikiwa ni val, hiyo val dot length, ikiwa atachokiingiza pale kitazidi character 30, basi tumletee message kwamba ameingiza maneno mengi. So tutaicopy hii then tuta paste hapa hapo, tutaipaste region.set error, tutasema invalid region, kwa sababu ameingiza maneno mengi, invalid region. Anaweza akaingiza maneno zaidi ya 30 au hakuna mkoa ambao una neno moja, yani mtu Arusha mfano akakuandikia tu kwa kifupi labda A, labda kuandikia tu A, ana specify Arusha, hamna kitu kama hichi. So tutakuja kumwandikia validation nyingine hapo. So tutatumia else if. So nitakopi hiki au hapa hapa nitasema au maana nitatumia hivi au val.length, so val dot length ikiwa less or equal na 2. Hamna mkoa ambao una maneno of course hamna mkoa ambao una character tatu hapo. So haitaki kuwa greater than 30 wala less or equal to 30. So hiyo itakuwa ni bado ni invalid region tu. So utafanya validation za namna hiyo. So utakuja kwenye else, kwa sababu hii method hii if statement na hii ni else if. So lazima kuwe na alternative kwa sababu if ni condition. Isipo meet itafanyaje? Lazima iende kwenye else. So else ni alternative. So hii condition hii ni branch ya kwanza, hii ni branch ya pili, alafu inafuata ni alternative. So hapa nitaandika else. Else maana yake huweki condition tena. Na else hiyo ni alternative, itakuwa namna hii. So else maana yake itakuwa ni region hii hapo dot set error, then nitaandika null. Maana yake endapo sasa huyu mtu ameacha humu wazi au kajaza data ambayo tuitaki, akibonyeza send, maana yake sitatokea error hapa. Sasa tufanye kasahihisha, amesahihisha, amejaza mkoa ambao unatakiwa, labda kajaza Arusha, yani kajaza data ambayo inatakiwa. Akibonyeza send, inatakiwa ile error sasa ilikuwa inaonekana hapa ipotee, kwa sababu kashajaza data inayotakiwa. Error zije zionekane sasa huku ambapo na kwenye atakosea, lakini hapa pasibakiwe na error tena. Command inayofanya kazi hiyo ni hii statement region.set error null. Sasa ile error ambayo itaonekana pale iondoe.
Kuna command nyingine ambayo ni kuondoa space ambayo itaonekana. So region dot set error, unatumia method hii of course, hii hapa unapitisha argument yako hapa, unaandika false false, then this will be return what? True, return true. By then una terminate. So hii else itaenda ku apply kote, itaenda ku apply kote, itaenda ku apply kwenye if hii ilikuwa ina else, so else yake itakuwa hapa, lakini sasa hii kwa sababu ni institution, hapa nitaandika institution, so na hapa nitaandika institution, itakuwa hivi. Okay, so kwenye institution na kwenyewe anaweza akakuwekea kweli institution ambayo haipo. Mfano akaandika institution, maneno akaandika mengi, hamna institution ambayo na maneno namna hii, so tunataka tumlimit. So concept ni ile ile tu kwamba nikijust copy hizi else if hizi, hii hapa else if hii kikopi, nikija kwenye institution hapa, maana yake nitaipaste eneo hili hapa. So nitasema else if value bado ni hiyo hiyo, lakini hapa itakuwa ni institution itakuwa namna hiyo. Alafu hapa itakuwa ni so invalid region, hapa itakuwa ni invalid institution, invalid institution. Error hii of course bado naileta hapa, hapo kwenye hii hapo nitaandika invalid institution. So validate phone number, phone number zinajulikana zina, of course nikiandika phone number hapa hazizidi 10. Mfano nikiandika 0677 hazizidi 10, so mtu hawezi atakii kuandika namba zaidi ya 10, so lazima ni specify na zenyewe. So nitatumia if statement val dot length, of course hii hapo ni greater or equal to 11, au niseme tu greater or equal to or greater than 10, itakuwa ni vile nzuri zaidi. So hapa nimwandikie message kwamba now itakuwa ni phone number dot set error hii hapo, then nitaandika hapa invalid phone. So namna namba ya simu ambayo ni moja, mtu anaweza kaandika namba ya simu hapa akaandika hizi, hamna namba ya simu fupi namna hii, kwa haitakiwi kupungua tena, haitakiwi kupungua 10. So ikiwa length yake ni greater than 10, manake hizo namba zimezidi, ni nyingi, manake itakuwa ni makosa. Or less than, for example let's put less than 10 or less than 10, sorry, or val dot length, val hapo dot length hapo less than 10. So kama sijakosea, of course kama sijakosea expression. So baada ya kuandika kitu kama hiko, basi nakuja kusema display error. So nachukua tena hizi kodi tu nazipaste hapa, then maana itakuwa ni phone number invalid phone, bado itakuwa ni invalid phone, error.set text phone number, hapa itakuwa ni sasa ni hii hapa, phone number invalid, invalid, then itakuja ku return false. So else yake ni hii hapa, naichukua else kuja kuipaste hapo, else itakuwa namna hii, then hapa itakuwa ni phone, na hapa itakuwa just phone, itakuwa hivi. Okay, so kinachofuata cha mwisho ni kuvalidate email, so sababu district bado, lakini district inaweza kawa pengine ni option, anaweza akajaza, anaweza akaacha, unaweza ukaamua kitu kama hicho. So kwenye email address kuna namna kuivalidate email address.
So kwanza tuiandike hiyo method ya email address. So nitakuja hapa nitaandika private what boolean validate what email. Hii hapo method yetu. So bado nitakopi tu hichi kipengele string val hii hapo, nitakuja kuipaste hapa, lakini itakuwa ni just ya hapa na associate sasa na ile email address ambayo ni hii hapa. So utakuja kuweka of course, ngoja ni copy hiki hapa kipande hichi hapa, nije nikiweke hapa hiki. Nimetengeneza variable ambayo ni string data type hiyo, lakini variable inaitwa ni password val, unaweza kuipa jina lolote. Hiyo ni sawa sawa na hapa nimeifanyia initialization, ni sawa sawa na hii hapa. Of course, yani password ni lazima iwe na character kuanzia A mpaka Z, iwe na at, hiyo ndo password, iwe na namba kama kuna namba, iwe na dot, iwe na com. Hiyo ndo password ambayo inakuwa na format ya namna hiyo. So lazima tu validate password iwe imekidhi vigezo hivi ambavyo tunavisema hapa. Password ni lazima ikidhi hivi vigezo ambavyo tumeviweka hapa. Lazima iwe na at, at of course ni hii hapa. Lazima iwe na dot. Email lazima iwe na A mpaka Z, ima herufi kubwa herufi ndogo. Akiandika email tofauti na hapo, basi hiyo email itakuwa ni email ambayo imekosewa. So tunaanza kuivalidate ile field ya email, haitakiwi kuwa empty kwanza. So tutatumia if var dot is empty. So hapa tunaivalidate, maana ili kuepuka kuandika andika kodi, nije ni copy tu na hiki kipande hiki. So nije nikipaste hapo hapo, maana sasa hapa itakuwa ni email, nabadilisha na email address. So maana sasa email address cannot be null. So hapa nitaandika just like email cannot be null. So ni set error hapa email na yenyewe nitaandika haitakiwi email kuwa null, na hapa return false. Kisha tunakuja kuvalidate sasa, je, email imecontain hivi, ina dot, ina at. So nitatumia else, nitasema else if, maana yake ni branch nyingine, hiyo val ambayo ndio email address dot, nitatumia dot operator kui access method moja inaitwa match. Hii hapo match. Kwenye parameter humu nitapitisha sasa variable hii hapa password val. So nitaipitisha hiyo password val, itakuwa namna hii. Manake hapo hiyo itakuwa ni invalid email. Yaani manake ni hivi kwamba endapo email address haina at, haina dot, haina com, hiyo ni invalid, atakuwa amekosea. Sasa manake sasa hizo at, dot na nini ndio hivi hapa tumevispecify hapa kwamba email ita contain hivi, ndio maana tumetengeneza variable inaitwa password val. So endapo hii val ambayo ni email address, of course hii email address tumeinitialize kwenye val, endapo hii val haimatch na hizi hapa. Sasa kwa sababu tuna negate, kunegate unakanusha maana yake. Kwa sababu tunakanusha, tuna negate, tunaeka hapa alama hii hapa kusema kwamba ikiwa tu email haija match, maana yake sasa hapo umenegate. So ukiondoa hii maana yake ni match, kwa sababu method hii inafanya kazi ya kuangalia je, email aloingiza ina match na hapa, maana yake dot match. Nikinegate maana yake haija match. Umeona, ndio maana yake. Sasa message ambayo itaonekana hapa kwamba email hiyo ina makosa, haija match. So yes, copy hii hapo, so let's paste hii hapo, so invalid email. So au unasema tu email sababu huyu email invalid, lakini message itakayotokea juu kule iwe hii hapa, email format Should look example, mfano email @gmail.com. Email lazima ionekane hivi. So kwa upande wa email, of course tumemaliza, labda kuangalia pengine na email yenyewe hataki kuweka ikawa ni length kubwa, lakini just kwa hapo nadhani inatosha. So tuje kwenye kuchukua kipande cha else, tuje tukipaste hapa kwenye else. So else itakuwa ni email address, na hapa itakuwa ni just email address, itakuwa hivi. Okay. Nadhani mpaka kufikia hapo tutakuwa tumeshamaliza kufanya hizi validation. So nitachokifanya nitazi minimize hizi method hii ya kwanza hii nitai minimize, na hii ya pili nitai minimize, na hii ya tatu nitai minimize, hii ya nitai minimize. So method zetu ni hizi. So nitazi highlight namna hii, nitabonyeza control kwenye keyboard, nitabonyeza alt, nitaishikilia, nitabonyeza L. Nikishafanya hivyo itazipanga. Umeona? Nimejaribu kuzipanga vizuri. So imekuwa namna hii. So let's tuivute hapa juu ili zikae hivi vizuri. Na hii na hii. Method validation imeanzia hapa. So hapa method for validation ends here. So validate district method sijaitengeneza, kwa sababu district tulifanya kama vile anaweza kaiacha tu, akaacha nao. So hizi method kumbuka nimezicall hapa, lakini namna nilivyozicall haitakiwi nizicall kwa style hii. Endapo atabonyeza button ya register, fanya validation, maana yake nimezicall method hizi ambazo ni hizi. Lakini namna kuzicall utazicall kwa style ifuatayo. So hichi kipande nitakifuta, sorry, nitakifuta hapa hapa hapa. Nitatumia if statement. So nitaandika if endapo sio validate region hii hapo, umeona, na au sorry, kwa sababu hii inatumika kama au or, hiyo ni symbol ya or, au endapo sio validate institution, au endapo sio, maana na negate validate phone hapo, au sorry, au endapo sio validate imebaki email, validate email hii hapo. So endapo hivi vitu sio, basi ingia humu ndani. Akishaingia humu ndani sasa ndo nazi call zile method ambayo ni validate region. Sasa hapa kwenye kuzicall ni lazima uende kisequence, kwa sababu anaweza huyu mtu akaacha kujaza huku kwenye region, akabonyeza send, akaja kuleta message ya kwenye email kwamba email haitaki kuwa nao, kwa anatakiwa aanze region aicheki, aje acheki kama zilivyojipanga. Kama ni hivyo, unaanza hii ya mwisho inakaa juu na hii ya kwanza inakuwa chini. Kwa hapa inakuwa ni validate email address, validate email address, of course ni hii email. So inafuata nini hapa? Phone. So validate phone, validate phone hii hapo nimesha call. Inachofuata nini? Name of institution. So validate institution. Inachofuata nini? District tulisema tunaacha, of course ni region, of course validate, of course ni hii hapa region. Okay. So endapo sasa sio, maana sio endapo atagundua kwamba humu ameacha wazi, popote ambapo atadetect kuna mistake kwamba huyu ameingiza data ambazo sio, basi ndo hizi method ya zicall ili zifanye kazi ya validation ianze, hii validate email phone. Lakini endapo atakuwa amejaza, Basi hizo data zimeshaingia zote, basi itakuwa ni else, else. So hapa sasa naweka comment call method au create method au a method to insert data to database. Hapa nadhani tumefahamiana, eh? Hapa kipengele nakirudia tena kwamba endapo ata detect chochote kimekosewa au kimeachwa wazi hapa, ndio maana nikatumia hii negation. Endapo hizi method zote zita return true kwamba huyo ameacha wazi, zicall hizi method afu ndio zianze kufanya kazi. Lakini endapo atakuwa amejaza data zinazotakiwa, basi hizi data basi ziende kwenye database kwa sababu zipo sahihi. So kutakuwa na method hapa. Method hiyo nitaita na niandike tu kwa Kiswahili, ingiza sasa data na icall. So kwa sababu hii ni method, nakuja huko chini, of course ni hapa. Method hii itakuwa ni public na itakuwa sio boolean, itakuwa sio public boolean tena, itakuwa public void ingiza data, itakuwa namna hii. Na kwenye video inayofuata tutakuja kuanzia kipengele hiki sasa kuzichukua data hizi na kuzipeleka kwenye database ya MySQL. So database zipo za aina nyingi, zipo data za SQL, kuna Oracle, kuna database moja ambayo ni real time, ni special kabisa kwa ajili ya Android applications. Mara nyingi Android nyingi zinatumia database ile kwa sababu ni real time database ambayo inaitwa ni Firebase. So katika lecture za baadaye tutakuja kujifunza namna ya kuitumia database inaitwa ni Firebase. Of course hapa kwenye Android Studio wameintegrate hiyo service ya Firebase. Ukija hapa kwenye tool, ukibonyeza tool, umeona hii hapa Firebase, na ukibonyeza Firebase yenyewe huku sasa ndo itakusaidia wewe ku access ile Firebase kule, ile database ya Firebase kwa ku add some dependence. Unakuja kwenye authentication hapo utakuja ku so kuna baadhi ya settings za kufanya, na hii Firebase ni real time. Real time maana yake kinachofanyika ni hapo hapo unapata output, huna haja ya kuload kama vile kwenye website. Na baadhi ya website mtu ume up to date data mpaka we load ile page ndo data ile unaiona. So maana ile database sio real time, au otherwise ziwe installed plugins kadha wa kadhaa kwenye hiyo web yako ili kuifanya web yako ikaweza kuwa. So tuirun sasa programu yetu tuangalie output. So na run. So baada ya kuirun program, tuje tuone output ya hivi ambavyo tumeviandika hapa, output yake inakujaje. So wanasema kwenye programming haina shida kwenye kuandika kodi. So shida inakuja kwenye kuirun. So unakutana pale na changamoto nyingi kama runtime errors zinakuwa detected pale, syntax error sometimes unakuwa unaweza ukaziona kwa macho, lakini runtime error ni ngumu kuweza kuidetect. So program ndio hii. Nikija hapa nitakuja kwenye practical hii hapa. So nabonyeza send. So kwanza ananiletea message kwamba region cannot be null. Ndio maana tulisema hizi lazima uanze nazo sequentially. Zipo wapi zile? Hizi. Hii region inakuwa ya mwisho kwa sababu ndio ya kwanza kuwa detected. Sasa tufanye region nimeijaza. Hii tufanye huu ndo mkoa sasa. Nimeujaza. Huu hapo. So nikiclick send, yani kwanza ni invalid region, of course inatakiwa ilete message. So ngoja tu of course tuje kwenye institution tuijaze na institution na yenyewe. Tufanye ndo institution tufanye. Then ukibonyeza send phone number tujaze na hiyo phone number, mfano ndo hii, then phone number, then tuje kwenye ukibonyeza send phone number invalid kwa sababu hazitakiwi kupungua wala kuzidi, zinatakiwa ziwe 10 exactly, labda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mfano ni data ambazo naingiza. Email cannot be null, so email tuingize hii hapa, tufanye hii ndo email. So unaona email Hamna email ya namna hii. So analeta message email format should look like. So tuingize email ambayo ni sahihi, labda ana@gmail.com. So bonyeza send. So bado hii message kaing'ang'ania. So ana@gmail.com, email format should look like this one. So kuna some mistake kwa sababu hii email imepatiwa lakini message ile haifanyaje, haiondoki. So turudi kwenye kodi zetu, tupitie kitu kipengele kimoja kimoja kimoja. So tuanze na hii validate region, na click. Ikiwa empty, set error kwenye region ile, text box haifanye iwe visible kwa sababu tulihide. Then error set text image cannot be, region cannot be null, then return false. Lakini length ikiwa greater than 30 au length ikiwa ni less than or equal to 3, hii itakuwa ni invalid region, then error itakuwa namna hii, ata return false. Kinyume na hapo, endapo atakuwa amepatia, basi error ambazo zitakuwa displayed huku ziondolewe. So region.set error null, region then return true. So hii ipo sahihi, so na minimize. Nakuja kwenye validate institution. So institution hii hapo val. So ikiwa empty basi alete message hii hapa, iset message hii, return false. Lakini ikiwa greater than 30 or less than 3 or equal, set message hii. Okay, so kisha aje set message hii tena, then aje aseti kitu kama hiki, then hii ipo sahihi. So institution.set error null zone, hii ipo sahihi. So just kui minimize. So tunakuja kwenye validate phone. Phone number hii hapo, ikiwa ni empty basi display message hii, then display hiki, return false. Lakini hapa kwenye length, just tuiache kwanza hii hapa. So phone number dot set error invalid phone visibility phone number invalid return false. Else phone number dot set error na phone number dot set error enabled. So hiyo ipo sahihi. Kija mwisho email address. So ikiwa empty basi alete message hizi, lakini ikiwa haijamachi na ile, so email address dot set hiyo, then so else email address of course. Hapa unaona mambo hapo sahihi. Sasa kama kuna shida yoyote. So je, tuirun tena programu yetu. So tuje tuifungue. Yes, so aje kuja kwenye practical training. So region kiacha empty, naleta message. So region for example Dodoma. So hizi zingine nifanye miacha empty. So nikiclick send institution, anaenda sequentially, yani anaenda moja badala ya nyingine, sababu hii tukivalidate district institution for example, Ministry of for example hii hapo ndio institution ambayo naenda kufanya field. Mfano ukisend ni phone number cannot be null. So phone number ni 0655 334412. So ni click send, email cannot be null. Email na ipa jina la kwingine anania@gmail.com. Umeona, kwa endapo huko atakuwa amejaza zile errors zinatakiwa ziondoke, zisiendelee ku just ku retain, ndo ile else statement. So nikikliki data zote zipo sahihi. Baada sasa kuwa huyu amepatia na hii error email cannot be null itakuwa iondoke. So manake nitakuja hapa huku chini huku nitatumia method hii Set visibility error dot gone. Endapo amepatia kwenye else hapa nitasema add hiyo gone, then na hapa nita add hiyo gone, of course, na hapa nita add hiyo gone ili ile error message na yenyewe iondoke pia kwenye ile text box, na hapa nitaseti iwe error iwe gone. So nikirun basi hizo update zitakuja, update hizo zitakuja kutokea. So let's run. So practical. So region Dodoma, district for example Chamwino. So kuna wilaya inaitwa Chamwino Dodoma. Institution minerals, phone number 065544, hiyo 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 hiyo. Nifanye kama naongeza moja hivi. Email rsanania@gmail.com. So nikija kukliki send, ananiambia invalid phone. So phone ni invalid. Nikipatia phone, unaona wekundu wote umetoka, maana data zipo sahihi. Kwenye Dodoma nikiacha empty, nikikliki send, region cannot be null. Nikiijaza Dodoma inatakiwa hii error iondoke. So nikiliki send inatakiwa ile error ipotee. Na hapa kwenye minerals nikiandika data ambazo pengine ndo hizi si sahihi, so hizo zinatosha. Ni click send, invalid institution. Unaona hii hapo invalid institution. So kwenye institution kwa nini error haionekani? So nikija hapa, okay, no problem. So nikija kuondoa hii kwa sababu imezidi ile length ambayo tulispecify pale, itakiwa kuzidi length. So nikiklik send, maana yake data zipo sahihi na data zinaweza sasa zipo tayari kwa ajili ya kwenda kwenye database. Kwa nini? Kwa sababu data zilizoingizwa hapa ni data ambazo zipo sahihi. So kitendo hicho tulichokifanya hapo ndio kinaitwa data validation. Ni kitendo ambacho kina cheki zile input ambazo zinaingizwa na user, je, zipo sahihi, ili kwenye database zisiende data ambazo ni hazieleweki. So validation inaweza kufanyika kwa kutumia Java kwenye lugha za website. Of course inatumika PHP kufanya validation kwenye server side, na inatumika JavaScript, na hata HTML yenyewe inaweza kufanya validation kwa sababu HTML nao ipo katika version number 5. So HTML5 inaweza kufanya validation ambayo ni default validation, huwezi kuongeza chako. Lakini kutumia validation ya JavaScript of course ipo faster kwa sababu ile ni front end, lakini validation ambayo ipo slow kuliko zote ni PHP kwa sababu data mpaka ziende kwenye server afu ndo uletewe wewe output. So form itarudi muda mrefu, na kama una network ambayo ipo slow, itachukua time kuweza kuziload. So kwenye video inafuata tutakuja kuangalia namna ya kuziconnect hizi data kwenye database. So kitu ambacho unahitajika kukifanya ni kudownload program moja inaitwa ni XAMPP Server. So XAMPP Server ni program ambayo yenyewe ni control panel of course, itakuwezesha wewe sasa kuzipeleka data kwenye hiyo database ya XAMPP Server.